Keti, unajua nilisikia msichana wa mama Brian alipoteza mtoto. Ai, mam, msichana mgani huyo? Si kale kasichana sijui walikuwa wanakaita Chelsea, eh? Kale watu walikuwa wanasema kalipata mimba kakiwa shule. Nimemjua. Oh, ule msichana mwenye aliabort. He, lakini mama mimi siwezi mjudge. Ati alifanya nini ku? As in mom alitoa ball, ali eliminate ball, alafu ujue mimi namuelewa kabisa kwa sababu wazazi wake ni wakali, hana pesa. Ni kama for instance, for example, mom, mimi nikuwe na ball sahi, alafu venye wewe ni mkali, alafu sina pesa, sina nyumba, unaona? Mwathani, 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 Keti, usiniambie uko na mimba, usiniambie uko na mimba na unataka kutoa, usiniambie. Kai mam, sijasema niko na ball, nilikuwa tu napeana example ndio uelewe. Mimi naweza elewa tu mtu ameabort kwa sababu venye mtu yote anakuanga na ma stress mingi mingi. Unatoa mimba ya nani? Kwa nyumba ya nani kwanza ndio unataka kutolea hiyo mimba? Mimi kama unatoa mimba utoe kama umenisika. Kama umenisika siko moyo, siko uhai Keti. Utoi mimba kwa nyumba yangu. Kai mama, kuna mimba mimi natoa. Si nilikuwa tu nasema. I was just saying sina ball mimi. Hakuna mimba, hakuna mimba kitu gani? Keti, unanionaga mujiga sana. Unanionaga mujiga. Unadhani sijui unataka kutoa mimba? Kai mama, kimami sina ball. Nilikuwa tu example mimi nilikuwa napeana. Hakuna ball mimi niko nayo mam. Na washa nikwambie kitu moja Keti, hakuna mimba inatolewa kwa nyumba yangu. Hmm? Weke hiyo kwa akili yako. Kama unataka kutoa mimba, ubebe vitu zako uhame, kwa sababu hapa hatuwezi ishi na mtu anatoa mimba hii. Aki mamu unakuanga aje? Si ilikuwa tu example, sijasema niko na ball, si umeniambia story so I was giving, nilikuwa tu napeana example ndo unielewe. Mi sijasema niko na ball, mimi hata hizo maneno sijaanza mam. Na kama unajua vizuri Keti uko na mimba, paga vitu zako uhame, kwa sababu hatuwezi ishi nyumba moja na mama kama mimi. Uchague kama uko na mimba hama, na hakuna mimba inatolewa kwa nyumba yangu. Hivyo ndivyo nimesema. Aki mamu unakuanga aje? Si tulikuwa tu tunaongea vizuri. Acha, acha. Kwa hii nyumba lazima mmoja aende, na ni wewe mrahisi. Mimi niko kwangu. So kama unajua uko na mimba, toka, hama na ihenya haraka sana. Mamu unakuanga. Hebu toka hapa na uende uombe Mungu msamaha. Juu ni kama ukuagi sawa. Hebu uende uombe Mungu msamaha kwa maneno umesema wewe, kwa sababu usipoomba msamaha atakupiga kiboko. Hebu toka, hebu enda. Aje.